Mashabiki wanamkubali sana Mayele. Unadhani kwa nini?
Ya lazima ukiri kwamba Yanga ni timu kubwa, na unapokuwa kwenye kitu kikubwa na wewe utakuwa mkubwa. Kwa kwenye uhalisia simpondi George Mpole ni kijana ambaye anakuja vizuri kwenye tasnia ya mpira kwa sababu tayari na yeye anapambana, lakini kwenye uhalisia chukua Mayele, chukua George Mpole, utofauti ndio unaonekana pale kwamba huyu anachezea Yanga, huyu anachezea Geita Gold. Kwa ndio utofauti. Kwa hiyo Mayele hata kama na uzuri wake na hata kama na ubovu wake, lakini anacheza Yanga. Kwa hiyo yuko kwenye timu kubwa na yeye ni mkubwa kwenye mpira. Kwa ndio tofauti.
Manara alikuwa upande wa pili, lakini amekuja anasema amerudi nyumbani. Kwa so far, kwa hizi siku zote ambazo amekaa klabu Yanga, umeridhika na utendaji wake wa kazi?
Kwa kweli nimeridhika kwa 100% kwa sababu kwanza alikuwa ni mwana mpotevu. Ukiangalia achukua asilimia kubwa sana ya kina Sande wale ni familia ya Yanga.
Yeah, kabisa.
Kwa kiuhalisia kwamba yule bwana alienda kufanya kazi. Na bahati nzuri unajua kwenye tasnia ya wanahabari unapoenda kufanya kazi inabidi kidogo ufiche mambo. Ndio maana alikuja akasema, bwana, kama kweli mimi ni mwanachama wa Yanga wa Simba, ninaomba kadi ambao kwamba mniambie kadi yangu iko wapi na wafungue kwenye leja kwamba kadi yake iko wapi, lakini huku kadi anayo. Kwa ndio tofauti kwamba bwana, kwa nini kama kweli alikuwa anaipenda Simba, kwa nini asichukue kadi ya Simba na kwa nini akae bila kadi? Kwa kuwa uhalisia unajua kwamba bwana, ile ilikuwa ni kazi, kafanya kazi yake, bahati nzuri kaitimiza, karudi nyumbani.
Mtaenda kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Unaiona Yanga ikifika level gani kwenye klabu bingwa barani Afrika?
Cha kwanza mimi naona mafanikio makubwa sana juu ya Dar es Salaam Young Africans, na tukipata kwenye uhalisia na mipango mizuri ambayo walionayo Yanga, tupate na ongezeko la wachezaji watano tu, watano tu kabisa, ni kuhakikishia kwamba tunaweza tukafika level kubwa sana ambapo tutavunja rekodi, kwa sababu kila rekodi inawekwa na Yanga, huyu anarudiaga tu. Hakuna kila rekodi ambayo ni nzuri kwenye tasnia ya mpira inawekwa na Yanga. Kwa naamini kuiona Yanga inafika sehemu kubwa sana ya klabu bingwa Afrika.
Unatamani Yanga ifike, ndoto yako ni nini? Yaani ungetamani moyo wako uje ufurahi sana, wachukue kombe gani?
Kwa kweli kama ndoto yangu ili nifurahi sana ni kuchukua klabu bingwa Afrika.
Okay. Klabu bingwa barani Afrika. Ligi kuu umeshachukua nyingi kweli.
Kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Ligi kuu ndio na rekodi mara 27, sasa hii hapa tayari 28. Na maana sasa kwa hiyo kiuhalisia ni kama kabati ya makombe inajaa sana.
Kwa burudani unaongoza.
Natakiwa niwe na tofauti. Hapa kuna klabu bingwa, hapa kuna ligi kuu.
Mwanzishe kabati jingine.
Kabati inaangalama utofauti uwepo kwamba bana ukiyapanga hivi unakuta hili hapa, hili hapa, ila makombe yote yawepo. Kwa hiyo kwenye uhalisia natamani sana kuiona klabu bingwa Afrika.
Sawa, cha mwisho kabisa, Mtani anasema yeye hana baada ya kupoteza ligi kuu anatamani pia achukue ndoo ya FA. Kwa performance ya Mtani, maana ya Simba, unaiona anaweza kafanya maajabu.
Kutamani sio kupata. Unaweza kuwa unatamani lakini usipate. Kwa hiyo hakuna mtu asiyetamani. Na hata wewe unatamani leo hii ningekuwa niko level hii, lakini kuna vitu fulani unapushi kwamba ufike unashindwa. Kwa hiyo najua yeye anajitahidi apushi afike lakini hawezi. Kwenye uhalisia wacha aendelee kutamani. Kutamani kumeumbiwa binadamu. Kwa hiyo naye ni binadamu wanaosema wametamani. Wacha waendelee kutamani ili waendelee kuona kwamba jamaa tufike kama Yanga. Wataendelea kutamani hivyo hivyo.
Cha mwisho, unawaambiaje mashabiki wa Yanga wa mkoa wa Mwanza na kanda ziwa ya ujumla kuelekea dabi?
Cha mwisho nawaambia mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kusupport timu yetu. Ikiwezekana mapema si tuujaze uwanja, wao waje ikibidi waangalie kwenye runinga huko nje. Nataka tuujaze uwanja mapema, mnamo saa 4 tushajaza kabisa uwanja wetu safi, ili wao sasa watafute namna gani wataangalia mechi. Wataangalia hata kwa sababu hata kama wakija mle sasa ni aibu. Kwa hiyo kikubwa tujitokeze kwa wingi, tuujaze uwanja wetu mapema ili baadaye tuone furaha pamoja, kwa sababu naamini hizo zitakuwa ni ishara na shamra shamra ya kusherehekea ubingwa pia, kwa sababu tayari tutakuwa tumeingia nusu finali ya FA, alafu tayari ubingwa huo wa ligi kuu kumalizia Dar es Salaam.
Na kumalizia Dar es Salaam.
Kwa hiyo uhalisia tayari tutakuwa ni mwanzo wa sherehe zetu za ubingwa wa makombe yote ya Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.